Ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kwa taifa lililo kubwa, hata taifa dogo.
Hapa tupo katika banda la Bodi ya Sukari Tanzania, banda ambalo lina wadau mbalimbali wa sukari. Tutafika tuone shughuli gani ambazo zinaendelea na je, hali ya sukari nchini ipoje? Hapa watatuambia. Fuatana nami mtangazaji wako Remi Yasinti kujua kwa kina ndani ya banda hili.
Karibu. Ndugu watazamaji, shughuli zetu za shambani ni pamoja na upulizaji wa viuatilifu kwa ajili ya magonjwa na wadudu, ambapo tumewaletea teknolojia ya drone, ndege bila rubani, na mtaalam ataonyesha namna gani inafanya kazi.
Haya, karibu. Kwa majina ninaitwa Elibariki Eliushun Senuka, natokea kampuni ya Eli Green Tech. Kampuni yetu inajihusisha na teknolojia ya drone, kwa Kiswahili tunaita ndege nyuki au ndege isiyokuwa na rubani. Drone hizi tunazitumia katika kupulizia viuatilifu katika mashamba ya miwa. Sana sana tunapulizia viuatilifu katika ugonjwa unaosababishwa na vidudu ng'ata vya miwa. Tumeleta teknolojia hii kuwasaidia wakulima wa kila namna, kwa sababu ili uweze kufanya kazi kwenye miwa unahitaji teknolojia inayomwaga dawa kutoka kwa juu. Hivyo basi wakulima wa miwa wamepata suluhisho ambayo inaweza ikawasaidia hata wakulima wadogo katika umwagiliziaji wa viuatilifu. Teknolojia yetu inaweza kufanya kazi hadi eka 160 kwa siku. Hivyo inapunguza ule muda ambao mkulima anaweza ukautumia katika kumwaga dawa. Tukiangalia tunavyofahamu ni kwamba mkulima mmoja anapotumia dumu la kumwaga viuatilifu anaweza kutumia siku moja kumaliza eka moja, lakini kwa teknolojia yetu inaweza kutumia siku moja kumaliza eka 160. Hivyo tunawakaribisha wakulima wakubwa na wadogo kuweza kutumia teknolojia yetu. Karibuni sana.
Ndugu mtazamaji, tukawaone sasa wakulima wa miwa, watueleze nao wana yapi ya kusema baada ya kuona shughuli zote za shambani na kuona droni, ndege bila rubani, na wao na namna gani wanafanya shughuli zao za uvunaji na kuangalia namna gani wanapeleka miwa kwenda kusagwa kiwandani.
Okay, kwa majina anaitwa Bahati Hakimu kutoka Bodi ya Sukari. Mimi ni kaimu meneja wa ufuatiliaji, ukaguzi na uthibitishaji. Na Bodi ya Sukari ina dira kubwa ambayo ni kuendeleza ukuaji wa tasnia ya sukari nchini na ikiwa na dhamira ya kuweka mazingira wezeshi kupitia huduma bora za udhibiti na maendeleo katika tasnia ya sukari. Na majukumu makuu ya msingi ya Bodi ya Sukari ni kusimamia na kuratibu maendeleo ya kilimo cha miwa na uzalishaji wa sukari nchini, kuratibu maendeleo ya viwanda vikubwa vya kati na vidogo, kuhamasisha uwekezaji na uanzishaji wa miradi mipya ya sukari, kusimamia utekelezaji wa mikakati ya masoko na mahusiano baina ya wakulima wa miwa na wenye viwanda, pamoja na kuishauri serikali na kusimamia utekelezaji wa sera, sheria na mikakati ya kuendeleza tasnia ya sukari nchini. Kwa miaka 10 iliyopita, mwenendo wa uzalishaji wa miwa umeendelea kuongezeka, ambapo wakulima wa miwa kwa mwaka 2012 2013 umeongezeka kutoka tani 705,176, ambapo kwa mwaka 2021 2022 wakulima wameweza kuzalisha tani 1,060,177. Hali kadhalika hata kwenye viwanda pia uzalishaji wa miwa umeongezeka, ambapo kwa mwaka 2012 2013 ilikuwa ni 2,229,274, na kwa mwaka 2021 2022 wameweza kufikia tani 2,667,079.
Kwa jina ni Profesa Kenneth Bengesi, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Sukari Tanzania, na tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane ya kanda ya Mashariki yanayofanyikia hapa mkoani Morogoro, na kama tunavyofahamu maonyesho haya huwa ni ya mifugo na kilimo, na sisi kwa upande wa Bodi ya Sukari tuko chini ya sekta ya kilimo. Kwa hiyo Bodi ya Sukari kimsingi inasimamia tasnia ya sukari Tanzania, na katika banda letu mtaona tuko na wadau wetu, tuko na kampuni ya sukari Kilombero, tuko na kampuni ya Mtibwa, lakini vile vile hawa wawili wanawakilisha wadau wengine walio kwenye tasnia ya sukari kama kampuni ya Kagera Sugar, TPC iliyoko Kilimanjaro, Pamoja na makampuni mengine mapya ambayo ndo yako kwenye hatua za mwanzo za kuanza kuzalisha sukari, ambayo ni kuna kampuni ya Rai Group ambayo kimsingi kwa Tanzania tumeizoea kuiita kama Mufindi Paper Mill, ambao wenyewe wako Kigoma wilayani Kasulu, na tuna kampuni zingine ambazo ziko kwenye hatua za awali ambayo inaitwa JS Sugar ambayo iko Mtwara, wenyewe wako kwenye hatua za awali tayari wameanzisha kitalu cha mbegu. Na kuna kampuni zingine ambazo zipo kwenye hatua ya mwanzo ya uzalishaji, kwa mfano kama Bagamoyo Sugar ambao wameanza uzalishaji mwezi wa 7, na Mkulazi Holding Company ambayo iko Mbigiri hapa Morogoro ambao wanatarajia kuanza uzalishaji mwaka wa uzalishaji ujao. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wadau walio kwenye tasnia ya sukari, lakini bila kusahau kiwanda kidogo cha sukari ambacho kiko Manyara, kinaitwa Manyara Sugar. Kwa hiyo hicho nacho ni kiwanda cha kati ambacho kinazalisha takriban tani kama 8,000 kwa sasa, na kinaendelea na upanuzi, tunatarajia kitaendelea kuongeza uzalishaji. Sasa kimsingi tunafahamu wote kwamba nchi yetu bado ina upungufu wa sukari, na ndio sababu nimetaja wadau hao wote. Wadau hao wote wanaweka nguvu yao kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa kutosha ili kuweza kuziba ili pengo ambalo tunalo.
Ndugu watazamaji na Watanzania, mmejionea tasnia ya sukari, mmejionea uzalishaji wa sukari na usimamizi kwa ujumla. Karibuni kwenye banda la bodi ya sukari. Karibuni mnunue sukari ya Mtibwa, karibuni mnunue sukari ya Kilombero. Tunawakaribisha sana kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kanda ya Mashariki Morogoro, hapa Julius Nyerere almaruf viwanja vya Nane Nane Morogoro.
Mtazamaji wa TBC, bila shaka ulikuwa pamoja nami kuwafuatilia wataalamu mbalimbali waliomo ndani ya banda hili la bodi ya sukari pamoja na wadau wa sukari nchini. Ulikuwa nami mtangazaji wako Remi Yasinti.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kwa taifa.